بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Ramadhan mwaka 1445, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuliahidi jana kuwa insha Allah taala tazungumzia kuanzia kikao cha leo namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyojitoa nafsi yake katika kutafuta mahali atakapopata nusra na kuhifadhiwa ili kufikisha ujumbe aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. عرض الرسول صلى الله عليه وسلم نفسه الشريفة على القبائل والأفراد. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijaribu makabila mengi kujipeleka kwao ili wamchukue na kumnusuru, wamuhifadhi, afikishe maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na insha Allah taala, kama tulivyoahidi, kuanzia kikao cha leo tutaanza kutaja kabila moja baada ya jingine na namna walivyomjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qabilatu Hamadan, kabila la kwanza ambalo tutaanza kulitaja ni qabilatu Hamadan. روى الإمام أحمد في مسنده بسند صحيح على شرط البخاري عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعرض نفسه على الناس بالموقف. Mtume صلى الله عليه وسلم ilikuwa inapofika msimu wa haji atumia ni fursa yake ya kufanya da'wa na kuwalingania watu katika Uislamu. Kwa watu wanapokusanyika katika mkusanyiko mkubwa Arafa, alikuwa akienda kwa makabila mbalimbali na kujipeleka nafsi yake, huenda akapata yule atakayemnusuru katika da'wa. Fayaqulu, alikuwa akiwaambia, hal min rajulin yahmiluni ila qaumihi fa inna quraishan qad mana'uni an uballigha kalama rabbi. Je, hakuna mtu ambaye atanichukua mimi kwa watu wake wanihami waninusuru, kwani Makuraish wamenikataza mimi kufikisha maneno ya Mola wangu. Faatahu rajulun min Hamadan, bwana mmoja katika kabila la Hamadan akamjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimman anta, wewe ni katika kabila gani, ni watu gani? Qala min Hamadan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fahal inda qaumika min mana'a, watu wako waweza kunihami mimi, wana nguvu za kuweza kufanya hivyo? Qala na'am, akasema ndiyo. Thumma inna ar-rajula khashiya an yukhfirahu qaumuhu, kisha yule bwana akachelea isije watu wake wakamvunja nguvu, yani wakamkatalia lile jambo, sababu ni mtu mmoja. Faata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala lahu, alikuwa mwanzo amemjibu ndiyo, kisha akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atihim fa ukhbiruhum thumma atika min amin qabil, mimi nitakwenda kwa jamaa zangu niwape habari, kisha musim wa haji wa mwaka ujao insha Allah nitakujilia, nitakupa jawabu la watu wangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'am. Na ni fikra nzuri, si kukubali alafu tukifika kule jamaa zake ambie nani ankwambia umlete, tumkwambia nani alikueleza, ikawa ni aibu na takhdhila atakayofanyiwa. Wajaa wafdu al-ansar fi Rajab, lakini atanguliwa na kundi la Ansar katika mwezi wa Rajab kabla ya msimu wa haji, wao wakatangulia. Lakini jawabu lake lilikuwa zuri, si jawabu baya, maana alimkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qabilatu Bani Amir ibn Sa'sa'a, katika makabila ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafuata ni kabila Bani Amir ibn Sa'sa'a. قال ابن إسحاق حدثني الزهري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Ata Bani Amir ibn Sa'sa'a fada'ahum ila Allah azza wa jalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kwa kabila la Bani Amir ibn Sa'sa'a kuwafikishia ujumbe na kuwalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'arada alaihim nafsahu, kisha akajiweka nafsi yake kuwa kama mtanichukua mimi munihami munihifadhi nifikishe ujumbe. Faqala lahu rajulun minhum yuqalu lahu Bayhara ibn Firas. Huyu bwana Bayhara akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi law anni akhadtu hadha alfata min Quraish la akaltu bihi alarab. Alipoisikia ile da'wa yake akasema, wallahi lau kama mimi nitamchukua huyu kijana wa Kiquraish kwa watu wangu wakamhami, nitawamiza Waarabu wote, bimaana nitakuwa mtawala juu ya Waarabu wote, tutawatawala Waarabu wote. Thumma qala linnabii sallallahu alaihi wasallam, sikiza hapa, ye fikra yake ilikuwa nini? Ni utawala. Yani nikimchukua huyu, hii dawa yake yaonyesha hii, tutakuja kutawala Waarabu wote sisi. Akamwambia, araaita in nahnu tabi'naka ala amrika, hebu nipe habari, lau kama sisi tutakufuata wewe katika jambo lako. Thumma adharaka Allahu ala man khalafaka, kisha Allah akakupa ushindi wewe juu ya wale waliokukhalifu. Ayakunu lana al-amru min ba'dika, sisi ndio tutakuwa watawala baada ya wewe kuondoka, ataka uongozi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-amru ila Allah yadha'uhu haythu yasha, amri iko kwa mikono ya Allah, Allah humwekea yule anayemtaka, siwezi kukuahidi hilo. Hebu pima haya maneno makini. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haja yake ilikuwa ni dunia, si ndio nafasi ameipata? Manake watamhami, kisha atafikisha jambo lake, kisha wao watakuwa watawala baada yake. Si hivi ndivyo wanaofanya wanasiasa? Wanasiasa hiyo watakapate watu tu. Kwa ukimwambia, je, na mimi utanipa wizara ya kupiga sijui vitu gani? Ah, ile wizara hiyo utapata, wewe niletee watu tu. Kwa mkiwa wingi hivi basi wewe utapata wizara fulani. Kwa wapewa wizara kulingana na mchango wako uliochangia katika yeye kufika katika uongozi. Simufahamu. Huu ni utume. Amwambia wazi wazi, pamoja na kuwa yule bwana atampa nusra. Angalia, ana kabila lina nguvu, atampa nusra. Ambia la la la, jambo la utawala liko katika mkono wa nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ataweka utawala kwa yule anayemtaka. Na ndio maana ukiona Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kabila lake si kuwa ni kabila kubwa, eti walikuwa ni mabwana watawala katika Makuraish, la. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, kulikuwa na makabila makubwa zaidi, kina Bani Umayya na wengineo walikuwepo katika Makuraish ambao walikuwa ni watawala tangu wakati wa jahiliya. Na Abu Sufyan radhiyallahu anhu arda ndio alikuwa kiongozi wa Makuraish. Lakini Uislamu haukuangalia hivyo. Uislamu mizani yake ni tofauti kabisa. Faqala lahu Bayhara ibn Firas, bwana akasema, afanuhdifu nuhurana lilarabi dunak, sisi tuziweke shingo zetu ziwe ndio zapigwa kwa ajili ya kukuhifadhi wewe. Fa idha adhharaka Allah kana al-amru lighayrina, kisha Allah akikupa ushindi wewe uwapelekee watu wengine uongozi. La hajata lana bi amrika, sisi jambo lako hatuna haja nalo. Fa abau alayhi, wakamkatalia. Lau kama angelikuwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lake si kwa ajili ya Allah, angewaambia basi haina neno, basi nitawafanya nyinyi ndio watawala, kwa hivyo nichukueni mimi. La la la, walivyokataa waacha. Ni kheri uitaki, basi ni wewe mwenyewe hujaitaka, lakini ujumbe umekufikia. Falamma sadara an-nasu raja'at Banu Amir ila shaykhin lahum, watu waliporudi kwao Banu Amir ibn Sa'sa'a wakarejea kwa mtu mzima wao kule walimwacha nyumbani, ni haji, wakarudi. Qad kanat adrakathu as-sin, yani mtu Alikuwa mtu mzima, kwa umri mkubwa, hata la yaqdira an yuwafia ma'ahum almawasim, kwa hawezi kwenda kule sababu ni mtu mzima, hawezi kwenda haji. Fakanu idha raja'u ilay hadathuhu bima yakunu fi dhalika almawsim, ikawa ni ada yake mzee, wakisharudi aketi nao, hanielezeni safari kumekwendaje huko, kuna jambo gani jipya mmeliona huko, wakimfikishia ule ujumbe. Falamma qadimu alayhi hadha al'am sa'alahum amma kana fi mawsimihim, waliporudi mwaka huo ambao walimkatalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawauliza kulikwendaje katika msimu huu. Faqalu ja'ana fatan min Quraish thumma ahad bani Abd al-Muttalib yaz'umu annahu nabiyyun, alikuja kijana mmoja ki Quraish, tena ni katika Bani Abd al-Muttalib, mtoto Abd al-Muttalib, adai kuwa yeye ni mtume. Yad'una ila an namna'ahu wa naquma ma'ahu, atuita sisi kabila letu tumhami, tusimame na yeye. Wa nakhruja bihi ila biladina, tumchukue tuje naye huku kwetu. Fawadaa ash-shaykh yadayhi ala ra'sihi, yule mzee akashika kichwa hivi, akashika kichwa, wasikia ukizungumza shika kichwa hivi kama mtu ana majuto. Thumma qala ya bani Amir, enyi kabila la Bani Amir, walladhi nafsu fulanin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya fulani iko katika mikono yake, ma taqawwalaha ismailiyun qattu, hakuna yoyote aliyedai utume katika kizazi cha Ismail katu, na Makuraish ni katika kizazi cha Ismail. Wa innaha la haqqun, na huyo aliyewalingania ni mtume wa Allah wa kweli. Fa aina ra'yukum kana ankum, nyinyi mlifuata rai gani ya kijinga kabisa, msomchukua mkamleta, ingelikuwa ni izza kwenu. Yani kwa sababu ya utawala mkamwacha. Akawa awajutisha wale watu kuwa mmepoteza nafasi kubwa sana. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Na tutakuja kuona kuna makabila mengi ambao walimfanyia hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha baadaye wakaja wakasema, wakajuta, kwa nini tangu kule mwanzo hatukumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi walijuta, sababu mwisho ikabidi hakuna njia, mwisho waliamini wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tangu na mwanzo walimkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile sharaf na utukufu wakaukosa, wa kuwa wao ndio waliomhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hiki kisa kuna dalili ya nguvu sana juu ya ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falau kana taliba mulkin au jahin, angelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haja yake ni ufalme, ama ataka cheo tu, au ataka kufanya biashara na ile da'wa anaoifanya, basi angefanya kama wanavyofanya wanasiasa. Hivi ndivyo wanasiasa wanavyofanya, wakawafanya watu wamili na wao wafuate kwa maneno ya uongo, na nyinyi mwayajua. Kile ikifikia karibu na kura watu wadanganywa. Na hapa kwetu kura ndini tena baada ya miaka miwili, sio? Bado miaka mingapi? Bado miaka mitatu. Sasa hii mwaka wangapi tangu waingie watu uongozini? Wa pili. Lakini naona siasa zishaanza, ama ndo ilivyo Kenya. Almuhim, ikifika ule mwaka wa mwisho ambao sasa hivi watatoka kwenye uongozi waingie wengine, mutadanganywa. Chukueni maneno yangu, alafu mtakubali kama mlivyodanganywa iliyopita. Mtadanganywa, mtafanya maandamano nyinyi, mtapiga kelele. Sio kusudi nyinyi, mimi nakusudia wale ambao waingie katika mambo kama haya. Watakwenda kwenye mikutano, wataambiwa tutawaletea sharbeti katika mfereji yenu wa nyumbani. Hey, sawa eh. Wengine wanasema na maziwa mtaletewa mfereji ya maziwa mpaka nyumbani. Sikia? Nini ndio wasumbua nyinyi? Barabara, wewe nitakuletea paka mlango wako. Tadanganywa. Kisha mtu akishafika katika ule uongozi wabadilika. Hivi ndivyo ilivyo siasa. Hakuna mwanasiasa ati yuko moja kwa moja. Kadhabin. Haya mambo yajulikana kwa wanasiasa. Akishakuwa mtawala ni mtawala, utafanya nini? Yaani mtawala lazima umsikilize na umtii.
Lakini mimi nazungumza hawa wanasiasa hapo wanapoita watu wale, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi. Kama wewe mjanja, chukua kalamu na karatasi, kila akisema kitu andika, nisema atafanya hivi, kisha uone atafanya mafanya. Mwanzo akishaingia tu pale, shukuru basi, akikujibu salamu ankuheshimu sana, akikuitikia salamu basi mashallah, mutawadhi mashallah, andanganya lakini kidogo ana huruma huruma. Lakini wengine mpaka ubadilika kama macho yake akiinua hivyo, kiangalia watu ainua nyusi juu hivi, kimtolea salamu ajifanya kama akuoni, aona utamuomba. Wako wengine kwa hivyo. Na hii ndio hali ya wanasiasa. Wanasiasa wako namna hii, yani uongo ni mwingi kwao. Na leo angalia katika ulimwengu, mwanasiasa yoyote ulimwenguni, tizama, utakuta kuwa hakuna muongo kama yeye. Waongo sana. Lau kama ingelikuwa malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uongozi, malengo yake ni cheo, basi alikuwa yuwaweza pia kuwadanganya hawa, akawaambia sawa, nikiwa mimi ndiyo mshindi juu ya maadui zangu, wewe nitakufanya waziri wa mambo ya ndani, wewe mambo ya nje, wewe mambo ya sege mnege, wewe utafanya hivi. Kila mmoja atapewa wizara yake. Kisha akishafika kwenye ule uongozi ataweza kuwaua. Si wako wanasiasa waliofanya hivyo. Alivyoingia katika uongozi, aangalia wale ambao ni hatari dhidi yake, yule ni hatari, hatari, aua moja, aua moja, aua moja, mwisho abakie yeye pekee yake, mpaka kufikia kuua, ili abakie mtu katika uongozi. Lakini huu ni utume jamani, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana haja na dunia, haja yake ni ujumbe wa Allah ufike. Ikiwa wewe malengo yako ni dunia, basi si mimi wa kumfuata, tafuta mwingine. Na mtakuja kuona Ansar pia wao watauliza hivi hivi, sisi tukupa bai'a, twasimama dhidi ya Waarabu wote, tutaminyana, tutapigana, vichwa vyetu vitakatwa, tuna nini sisi ya Rasulullah? Qala lakumul janna, mimi nawaahidi nyinyi mtapata pepo. Angalia, afunganisha watu na nini? Afunganisha watu nyoyo zao na akhira na janna, si kuahidi watu mambo ya kidunia ambayo yataketi miaka michache tu. Na Ansar wakaliridhia hilo, na mengi tutakuja kuyazungumza huko mbele insha Allah taala, na zile butulat watakaosimama nazo Ansar. Kwa jamaa wakakosa hii neema. روى الإمام أحمد كذلك في مسنده وابن حبان في صحيحه بسند صحيح على شرط الشيخين عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل من بني عامر بن صعصعة، kabila hili alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah arini alkhatam alladhi baina katifayk, nionyeshe ile alama ya utume iliyoko baina ya mabega yako. Fa inni min atabbi an-nas, faye mjuzi yani wajua mambo kama hayo. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala urika aya, isikuonyesha muujiza kuonyesha kuwa mimi ni mtume. Qala bala, bwana akasema ndio. Qala fanadhara ila nakhlatin, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatizama kuna mtende. Faqala sallallahu alaihi wasallam ud'u dhalika al'adhq, uite ule mtende, uite ule pale, hadith sahih, uite ule mtende. Qala fada'ahu fajaa yanquzu hatta qama baina yadihi, akauita wewe mtende njoo hivi, ule mtende ukaja mpaka mbele yake. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam irji', Mtume sallallahu alaihi wasallam akauambia ule mtende rudi. Faraja ila makanihi, ule mtende ukarudi na yeye uangalia kwa macho yake mpaka sehemu yake, akasimama pale pale. Faqala al-Amiri, huyu bwana akasema ya ala bani Amir, enyi watu wa kabila la Bani Amir, ma raaituka al-yawma rajulan ashar, mimi nijifanya najua jua mambo haya, sijaona mchawi kama huwa leo nilomuona. Badala ya kumfuata na yeye alikuwa yataka aonyeshwe ishara ya kuwa yeye ni mtume, amegeuka sasa mkuwa nani? Ni mchawi. Mchawi aweza kuambia mtu ukaja, ajaribu, atafanya macho yake mpaka yatoke, ule mtu yuko pale pale.
Njoo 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 auji. Hii ni muujiza akhi, hadhi nubuwa. Hii ni katika alama za utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabila Kinda, katika makabila pia aliyofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabila la Kinda. Rawa Abu Nuaim fi dalailihi an Ummi Ruman wa Abdullah ibn Abi Bakr wa ghayrihima qalu jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kindata fi manazilihim bi'Ukadh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kwa kabila la Bani Kinda wakiwa katika sehemu walioshukia katika soko la Ukadh. Tulitaja haya masoko wakati wa mausim, ilikuwa watu wakiuza bidhaa na kununua. Falam yati hayyan min al-arabi kana alyana minhum, hakuja kwa kabila la Waarabu ambao walikuwa walaini sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wao. Walikuwa laini sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamemkaribisha vizuri kabisa. Falamma raa linahum wa quwwata jabahihim lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona ule ulaini wao na namna walivyompokelea vizuri, ja'ala yukallimuhum wa yaqul ad'ukum ila Allah wahdahu la sharika lah wa an tamna'uni mimma tamna'una minhu anfusakum fa in adhhar fa antum bil khiyar. Awaambia na walingania katika kumwabudu Allah peke yake, msimshirikishe na chochote, tauhid. Kisha munihami mimi, munihifadhi kama mnavyojihifadhi nafsi zenu na watu wenu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akinifanya ni mshindi juu ya wengine, basi mna khiari. Faqala ammatuhum ma ahsana hadha alqawl, wengi katika wakasema maneno mazuri yaliyoje. Walakinna na'budu ma kana ya'budu abauna, lakini sisi tuabudu kile walichokuwa kiabudu baba zetu, ni washirikina. Faqala asharu alqawm, yule mdogo katika wao, kijana mdogo akawaambia, ya qaum isbiqu ila hadha ar-rajul qabla an tusbaqu ilayhi, fanyeni upesi mutangulie kwa huyu bwana kabla hajawatangulia mwingine, mpokeeni. Fawallahi inna ahla alkitab la yuhaddithuna anna nabiyyan yakhruju min alharam qad adalla zamanuhu. Ahlul kitab mimi nishawasikia wazungumzia mtume atatumilizwa katika hii haram na huu ndio wakati wake. Wakana fil qaumi insanun a'war, na pale katika lile kundi la wale kabila lao la Kinda kulikuwa na bwana mmoja chongo yuko pale. Faqala amsiku alayya akharajathu ashiratuhu watuunahu antum. Wako watu kama hawa katika kila watu wazuri kuna vijitu vile vya kutiatia maneno vile, sema watu wake wenyewe wanamfukuza, mwampokea nyinyi, mwamchukua nyinyi, na watu wake wamemkataa, watu wake wenyewe wamemkataa. Wallahi yanikumbusha hoja kama hizi za kijahilia, wallahi ziko kila wakati. Leo makhurafi wakimzungumza Muhammad Abdul Wahhab wajasema babake mwenyewe na ndugu yake walimkataa. Mtume za sallam alikataliwa na watu wake Makuraishi, ndio yuko kwenye batil. Si hoja ati yule babake mwenyewe. Kuna wengine waweza kukuletea mpaka babako apiga twari, babako waweza kuletwa apiga twari, maskini jahil hajui, maskini ankwenda ankulia katika hili jambo, kisha usikia babake mwenyewe yule yuko huku. Sasa ndio nini? Ibrahim babake alikuwa achongesha masanamu haswa. Iwatengeza masanamu yale yanayoabudiwa, na yule ni Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sasa kwa mfano al-Imam al-Mujaddid kwa mfano alikataliwa na babake, mfano kuwa anamkataa, anamfukuza, hataki, ndio iwe nini? Ndio hoja hii, ndio qala Allah qala rasuluhu. Lakini ukiwa mtu wa batili, wewe utatafuta njia yoyote ili ufanye nini? Ili mradi uikatae ile haki. Na hawa jamaa ndio wako hivyo, na ndivyo ilivyokuwa wakati wa jahiliya. Hii ni katika masailul jahiliya, kwa mtu yuamfanyia ta'yir mtu kwa sababu babake, ndugu yake, sijui fulani amekataa ile da'wa anaolingania, basi ndio imekuwa pale ndugu yake na yule ndugu kama ni mzuka pia Atakuja pale, mimi mwenyewe nampinga, si zuka. Tukufanyeje kama wewe ni mzuka? Na ukimwangalia utamwona mara nyingi watu kama wanaokata haki wanakata kama mwehu mwehu hivi. Huu mwehu huyu. Ndio maana akachezewa akili akawacha ile haki. Mwehu tu sura zake umwangalia, mimi pia mimi namkataa mwehu. Achana naye. Haki itabakia kuwa haki hata ikakataliwa na watu wote. Wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Wasikiliza sikiliza watu wengi katika ardhi watakupoteza katika njia ya Allah. Huyu bwana akaanza, watu wake wamemwacha, sisi ndio tuende tukampokee. Tahmiluna harba al-arabi qatiba la thumma la, mtaka kuwapiga Waarabu wote vita nyinyi mtaweza? La, hatukubali, hatukubali sisi. Unaona, watu wengine waogopa kule kupata upinzani wa watu wengi. Subhanallah, ma ashbaha al-laila bilbariha. Leo pia ni hivyo hivyo, utawakuta wafuata watu wa sunna, watu wote wako dhidi yenu na nyinyi ndio hivyo, haki ndio hivyo. Simama hapo hapo, usiogope. Kwani watakufanya nini? Kikubwa atakachokifanya wewe watu wa batil ni kupitisha kadari ya Allah ambayo tayari shaikadiria itakuwa. Uwe hivyo usiwe hivyo, ikiwa Allah ameandika jambo litakupata, litakupata tu. Kitu gani kikubwa atakufanya? Ati uangalia makhurafi wako wengi, lakini ghuthaa ka ghuthaa isail. Mbona wako wengi waogopa maneno ya masalafi? Si wako wengi? Mbona waogopa? Wakifanywa radi waanza kutetemeka, babaika, wajua kuna vijana watukana watu, tukana watu, wajua hawatukani watu, wazungumza haki. Alafu kitu kingine cha watatiza wa jamaa, hawa jamaa watakawapate mtu dhaifu dhaifu hivi, wamfanye wanavyotaka wao, wakimtisha hivi atishika. Sasa ukipata mtu jabari hajali, umeona, katika haki isimama kisawasawa, hajali maneno ya watu, huyo atabandikwa kila aina ya majina, utukana watu, fanya watu hivi. Nyinyi mmezoea kupata watu hawana izzatun nafs, yani waweza kumpeleka wewe unavyotaka. Lakini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hakutufundisha hivyo. Hakutufundisha sisi kuwa madhaifu katika haki. Ametufundisha tuwe na adabu, lakini hakutufundisha tuwe madhaifu katika haki. Na ndio maana yule sahaba akasema, ya Rasulullah, araaita in jaa rajulun yuridu akhdha mali, waonaje ya Rasulullah, hebu nipe habari, mtu amekuja kwangu mimi ataka kuchukua mali yangu kwa nguvu. Qala la tu'ti, usimpe. Hivi ndivyo tufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, usimpe. Qala araaita in qatalani, anipige bwana, ataka kuchukua mali yangu. Qala qatilhu, na wewe pia mpige, usikubali, usikubali mali yako ichukuliwe. Hivi ndio tuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Muislamu aishi shujaa, hajali ati nitapingwa na watu wengi, waache wapinge mpaka wachoke. Ndio nini? Eshfi, yani ati kwa sababu fulani ampinga, sijui fulani ampinga, ikhwani yule tablighi, yule sijui khurafi, yule mshia, yule nani, hao wote walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu hurrimat alaykum maulai, hawana uzito wote katika sheria. Ikiwa wataipinga haki, hawana uzito katika sheria. Kinachotizamwa ni haki. Kwa usije ukamwambia mtu kuwa au yule babake anamkataa, yule ndugu yake anamkataa. Hizi hoja za kipumbavu, si hoja za kisheria, ni hoja za watu waliofilisika. Sasa huyu chongo huyu bwana asema yule watu wake wenyewe wanamkataa, sisi ndo tumchukue tupigane na Waarabu wote kwa ajili yake yeye. Nani? Bisa ma qala, maneno ya kijinga kana akawaambia watu wake. Na hawa subhanallah wana athari mbaya hawa. Aweza kuzungumza hivi tu akavunja moyo watu wote pale. Wote sema lakini kweli, lakini kweli, ona awavunja nguvu namna hiyo. La thumma la. Fansarafa anhum hazina, Mtume sallam akaondoka pale ana huzuni sana, yale maneno yamemtia dhiki sana. Fansarafa alqaumu ila qaumihim fakhabaruhum. Angalia wote hao wanaofanya hivyo ndio kujuta, wakirudi kwao wajuta. Wakifika kwao wakafikisha habari, na hawa watoka Yaman, kifika kule wakafikisha habari, ankuja kijana mmoja adai hivi na hivi na hivi.
Faqala rajulun min alyahud, bwana mmoja katika mayahudi wa kule kwao akamwambia, wallahi innakum mukhti'un, wallahi innakum mukhti'una bi khata'ikum law sabaqtum ila hadha ar-rajul lasudtum al-arab, nyinyi mmekosea, yule bwana mungetangulia nyinyi kumchukua, mungelikuwa watawala nyinyi kwa Waarabu wote. Wa nahnu najidu sifatahu fi kitabina, na sisi tuwaona sifa zake huyo mtume katika vitabu vyetu. Fawasafahu lilqaumi alladhina ra'aw, kisha akaanza kueleza yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, ana sifa moja mbili tatu. Kullu dhalika yusaddiqunahu bima yasifu min sifatihi, kila akisema sifa sema ni kweli, na yeye hajamuona, basi amesoma katika kitabu, katika Taurat, wamwambia ni kweli, yuko hivi, ni kweli. Thumma qala najidu makhrajahu bimakkah wa dara hijratihi Yathrib, na sisi katika vitabu vyetu sema kuwa huyu mtume atatokea Makka kisha atafanya hijra aende Madina. Faajma'a alqaumu liwafuhu fi almawsim alqadim, jamaa wakasema basi haji ijao sisi tutakwenda tutamchukua. Fahabasahum sayyidun lahum an tilka sana, kuna mmoja katika wakubwa zao katokea jambo akawaambia hatuwezi kwenda haji safari tutabaki. Falam yuwafi ahadun minhum, hakuna yeyote katika wao aliyowahi kwenda kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, ishapita fursa wakaikosa. Qabilatu Bani Hanifa, jamaa zake Musailamatul Kadhaba. Rasul sallallahu alaihi wasallam ata Bani Hanifa fi manazilihim, aliwajilia Bani Hanifa walikuwa kabila kubwa sana na wana nguvu, akawajilia sehemu waliotokea. Fadaahum ila Allah wa arada alayhim nafsahu, akawalingania katika njia ya Allah, kisha akawaambia yale maneno, nichukueni mimi. Falam yakun ahadun min al-arabi aqbaha alayhi raddan minhum, hakuna watu waliomrudisha kwa maneno mabaya machafu kama wao, wakamkataa moja kwa moja. Hao ni Bani Hanifa, na wao ndio baadaye watasimama na Musailamatul Kadhab, watabwa vita baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufariki na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhahu. Kabila Abs na makabila mengine insha Allah tutakuja kuyaeleza katika vikao vitakavyokuja, kabila baada ya jingine na majawabu waliotoa mpaka tufikie katika kuwazungumzia al-Ansar. Na hapo ndio tutaona wale ambao Allah amewachagua mwenyewe kuwa wao watamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.